Amjambo, wapendwa wasikilizaji, tunarudi tena mbele ya nyuso zenu ili tuweze kuongea habari njema ya ufalme. Tumuombe Mwenyezi Mungu. Baba wetu mtakatifu uliye juu mbinguni, tunakushukuru kwa sababu umetupatia neema ya kukaribia Biblia takatifu ili tuweze kujifunza mambo maneno ya uzima. Sisi pamoja na wasikilizaji wetu ututakase na kupokea kweli kutoka mbinguni. Ni katika jina tukufu la mkombozi wetu Yesu Kristo, amen. Wapendwa na wapendelevu, ni wakati tunataka kujifunza neno la uzima. Ni habari njema ya ufalme, ndiyo mada yetu ya leo. Munazungumza pamoja na Nzeyi Emmanuel, mpendwa wenu katika maeneo ya Nord Kivu pa Congo Democratic. Tunapokuwa katika mji wa Goma, mbingu zimetupa neema ya kuweza kuongea na ndugu zetu na wadada katika ulimwengu. Habari njema ya ufalme imeonekana katika Mathayo sura 24, Mathayo 24 na mstari wa 14. Hiyo Biblia Yesu mwenyewe anasema habari njema ya ufalme itakuwa ushuhuda kwa mataifa yote na ndipo mwisho utakuja. Kwa nini Biblia inasema ni habari njema ya ufalme? Ni kwa sababu mafalme zilizoweza kuenda pamoja polepole kuorozeka katika ulimwengu, ufalme wa mwisho ni kurudi kwa Yesu mwana wa Mungu. Katika kitabu cha Danieli sura yake ya 2 na sura yake ya 7 kunaweza kujulikana habari ya falme nne kuu ambazo ilionekana katika sura ya 2 na sura ya 7. Sura ya 2 inatuambia kwamba kuna sanamu ya mwanadamu ilionekana na kichwa ya dhahabu, ilikuwa na kifua cha fedha, ilikuwa na tumbo pamoja na makwapa yake ikiwa ni shaba, ulionekana miguu ilionekana kuwa ni chuma na udongo katika chuma ilichangana kwenye vidole vya mguu. Biblia inatuambia kwamba falme hizo zilitangulia kuonekana tangu wakati wa Babiloni ya zamani iliongozwa na Nebukadnezari. Nebukadnezari ambaye alitanguliwa na Nimrodi, Nimrodi akaweza kufuatiwa na Nebukadnezari baba yake Nebukadnezari, na Nebukadnezari akaongoza kisha wenye kuwamfuata walio watoto wake zaidi ya wane. Mtoto wa tano jina yake Belshazari, ni yeye aliongoza Babiloni na ikawa na ukomo wa mwisho tangu mwaka wa 605 hadi mwaka wa 533. Hivyo mfalme wa Babeli ulikuwa umeondoka. Kulifuata ufalme wa Medi na Persia ambaye ilitangulia mwaka wa 531 hadi mwaka wa 331 na iliweza kuongozwa na falme tatu kubwa ambazo mlikuwamo watoto tusiowasema moja kwa moja. Ilionekana Dariusi ni alichukua na kiti, baadaye kukaonekana Kurosh akachukua kiti, baadaye kukaonekana Artaxerxes ambaye alisukuma mwisho wa falme hiyo. Na falme ya tatu ilikuwa ni ufalme wa Yunani, ilianza mwaka wa 331 hadi mwaka wa 168. Na hiyo mfalme huo ilionekana kwa muda ambao uliongozwa na falme moja kuu ikapasuka mara nne. Hiyo ilionekana ni mfalme wa Wayunani jina yake Alexander Mkuu. Alikuwa na majemadari wane, Lysimachus, Seleucus, Cassander na Ptolemy, ambao walichukua dunia kwa mpasuko baada ya kufa kwa mfalme mkuu, kama vile Biblia inavyosema ndani ya kitabu cha Danieli sura 8 20 hadi 22. Biblia inatuambia kwamba falme ya ine ikajitokeza mbio mbio, ambayo falme hiyo ni falme ya Rumi ya kipagani ya kishenzi.
Tangu mwaka 168 hadi mwaka wa 476 baada ya Yesu Kristo kuwako, ilionekana ni ufalme wa Uyunani wa upagano ambao ulitawala kwa nguvu. Yesu Kristo alizaliwa katika mwaka wa 0 akionekana duniani wakati ufalme ulikuwa ukiongoza. Mitume 12 walionekana duniani wakafa katika utawala wa ufalme huo, maana mtume wa mwisho Yohani alionekana amekufa mwaka wa 98. Ni falme ambayo ilifanya mabaya mengi. Ni falme iliua watakatifu wa Mwenyezi Mungu. Ni falme ambaye ilitabiriwa kama itatenda mabaya katika upagano wake. Lakini falme nyingine mbaya ambayo ilijitokeza katikati ya falme 10 zilizozuka ndani ya falme ya 4. Katika Danieli sura 7 mstari wa 17, Biblia ituambia kwamba nyama wane walioonekana walikuwa ni falme 4 zitakazotawala ulimwengu. Danieli mtakatifu wa Mungu alipofunuliwa hayo, kama vile Nebukadnezari naye alivyoviona, alisema maneno yanayohusika na falme ambayo inakaribia kuja wakati wa mwisho. 7 na mstari wake ni 17. Wanyama hao wakubwa walio wane ni wafalme wane watakaotokea duniani. Alionekana kuwa simba, alionekana kuwa dubu, ilionekana kuwa chui, ilionekana kuwa mnyama wa kutisha wa pembe 10 ilionekana. Na nilisema kwamba kama vile sanamu ilionekana dhahabu ya kichwa ni mfano wa simba, ilionekana kuwa fedha katika kifua ni mfano wa dubu, ilionekana kuwa ni shaba ya tumbo na miguu, ilionekana kuwa ni chui, na ilionekana kuwa ni chumba ya kuchangwa na udongo. Ni katika sehemu ya 4 ya Danieli 7 ya falme ya 4 ilionekana kuwa ina pembe 10, kwa sababu kwenye nyayo za miguu Danieli 2 ilionekana kwamba ni miguu miwili ambayo ina vidole 5 5, nayo nyayo zake zimekuwa vidole 10. Falme hii ya Urumi ndani yake mulizuka falme 10 kama Biblia ilivyoeleza Danieli sura 7 na mstari wake wa 19 kwa kuendekeza mausome. Kisha nalitazama kujua maana ya yule mnyama wane aliyekuwa mbali na wenziwe wote, mwenye kutisha sana, ambaye meno yake yalikuwa kama chuma na makucha yake ya shaba, aliyekula na kuvunja vipande vipande na kuyakanyanga kanyanga mabaki kwa miguu yake. Na habari za zile pembe 10 zilizozuka kichwani mwake na ile pembe nyingine iliyozuka ambayo mbele yake zilianguka pembe tatu, yaani pembe ile yenyewe macho na kama lililonena makuu, ambayo kunena kwake kulikuwa hodari kuliko wenzake. Nikatazama na pembe hiyo hiyo ilifanya vita na watakatifu ikawashinda. Na hata akaja huyo mzee wa siku, na watakatifu wake aliye juu wakapewa hukumu, na majira ya kawadia watakatifu wa umiliki ufalme. Akanena nami akasema ya kwamba falme hiyo ya ine itakuwa ni ufalme wa ine juu ya nchi. Na katika ufalme huo mtaondoka falme 10, na nyuma ya falme 10 hizo kutainuka falme nyingine moja ambayo ililinganishwa na pembe ndogo, na itaondoa falme watatu. Mstari wa 16, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atawazoofisha watakatifu wake aliye juu, na ataazimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu ya wakati. Biblia inapotuelezea falme ya ine ambaye ni Urumi wa kishenzi, ndani yake mlitokea pembe 10, yaani falme 10.
Mnamo mwaka wa 476 kulijitokeza kundi 10 za Ulaya ambao walipewa majina ya mabarebare. Hao walipamba vita kuu kwa Urumi wa kishenzi na mamlaka yao ikaangushwa, mkapasuliwa republika 10 ambazo zilijulikana katika nchi ya Ulaya. Ndugu zetu wapendwa, katika falme 10 hizo zilizomiliki tangu mwaka wa 476 kulijitokeza falme nyingine mpya ambayo ilikuwa ni falme ya Kikristo. Mnamo mwaka wa 313 kulizuka dini katika nchi ya Ulaya. Mnamo mwaka wa 508 na kiongozi wa dini hiyo alivikwa taji ya utawala na mfalme wa Ufaransa jina yake Clovis. Akampa mamlaka kwamba anahusika na mbingu, anahusika na dunia, anahusika na ahera. Yeye mwenyewe alijipa majina ya Mwenyezi Mungu kuwa ni Baba Mkuu Mtakatifu wa ulimwengu. Na yeye alipewa uwezo na nguvu ya kufanya yote iwezekanayo. Ufalme huo ambao ulikuwa ni watano ndio utakuwa ni wa mwisho, baadaye kujitokeza ufalme mwingine ambaye Yesu aliyouzungumza. Katika kitabu cha Danieli sura yake ya pili, Biblia inatuambia kwamba baada ya kuona sanamu iliyo na sehemu nne, aliona pia jiwe ikiporomoka kutoka mbinguni pasipo kuchongwa na mikono ya mtu, ikaja ikaangukia sanamu hiyo na kuiangamiza, ikapeperushwa kama vile mavumbi ya wakati wa kipwa. 2 na shairi ya 44. Na katika siku za wafalme hao Mungu wa mbinguni atasimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, na utasimama milele na milele. Ina maana kwamba ufalme wa sita utakuwa ni ufalme wa Mungu mwenyewe. Ufalme wa kwanza ni wa Babeli ya zamani, ufalme wa pili ni Medi-Persia, ufalme wa tatu ni Uyunani, ufalme wa nne ni Urumi wa Kishenzi, ufalme wa tano ni Urumi wa Kikristo ambao unaitwa kwa jina la Upapa. Lakini baada ya ufalme wa tano kutenda mabaya, atakayesema maneno kinyume chake aliye juu, atakayetesa watakatifu wa Mungu aliye juu, atakayeazimu kubadili majira na sheria ya Mwenyezi Mungu, Biblia inasema hasira ya Mungu itajitokeza, hukumu itawekwa kumunyang'anya falme hiyo na kuiweka kwa wale walionyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu na kutii sheria zake. Ndani ya kitabu cha Danieli 7 na mstari wake 26, Biblia inatuambia hivi: lakini hukumu itawekwa, nao watamwondolea mamlaka yake, kuipoteza na kuimaliza na kuiangamiza hata milele. Na ufalme na mamlaka na ukuu wa ufalme chini ya mbingu zote watapewa watu watakatifu wake aliye juu. Ufalme wake ni ufalme wa milele, na wote wenye mamlaka watamtumikia na kumtii. Falme hii ambayo ilihubiriwa katika Mathayo 24:14 inasema kwamba na habari njema hii ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, iwe ushuhuda kwa mataifa yote hadi mwisho huo uje. Habari njema hii ambayo tunayo leo, kitabu kinatuambia kwamba ilikuwa bado haijahubiriwa tangu nyakati na karne nyingi. Ndani ya kitabu cha Pambano Kuu kinatueleza ya kwamba habari njema hii, ndugu zetu wapendwa, tumeipewa kwa neema kwa siku za mwisho. Kulingana na Danieli 12 na mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema funga kitabu na utie muhuri, sababu kitafunguliwa siku za mwisho. Na katika kitabu cha Ufunuo 10 na mstari wake wa 7, kitabu kinasema kwamba katika sauti ya malaika wa saba atakapopiga baragumu, ndipo hii siri za Mungu zitafunuliwa kama alivyozungumza na manabii wake. Na maana kwamba malaika wa saba maana yake ni wajumbe watakayetumika katika nyakati ya saba ya Laodikia, nyakati tunayo leo, ambao kitabu cha Danieli kimefunguliwa waziwazi.
Ndani ya kitabu ya Vita Kuu na ukarasa wake ni 504 na somo ni la 20. Inasema, un message de ce genre n'a jamais été annoncé dans les siècles passés. Injili muhimu tunayo leo haikuhubiriwa katika karne zilizopita. Paul ne l'avait vu. Paulo aliona injili hiyo, ne l'a pas prêché, lakini hakuihubiri. Il plaçait le retour du Christ dans une lointain avenir. Aliweza kuweka ujio wa Yesu Kristo katika nyakati ndefu zitakazokuja. Les réformateurs ne l'ont pas proclamé non plus. Na watengenezaji na wakati wa miaka ya kati nao hawakuihubiri. Martin Luther voyait le jour du jugement. Martin Luther alitazama nyakati ya hukumu à quelques 3 siècles de son temps, akaona katika karne tatu zitakazokuja. Mais depuis en 1798, mais tangu mwaka wa 1798, le livre de Daniel a été déscellé, kitabu cha Danieli kikafunuliwa. Les connaissances de la prophétie augmentent, hekima ya kujua unabii iliongezeka. Et le message solennel de la proximité du jugement a été proclamé, na injili iliyofunua hukumu itakayokuja ilianza kuhubiriwa, ikatangazwa kabisa. Ina maana kwamba wapendwa, injili tunayo leo ni injili ya muhimu ambayo watu hawakupewa kwa nyakati zilizopita. Na injili hiyo ina tabaka nne ambayo Mwenyezi Mungu alikusudia aweze kufikishia wanadamu. Katika kitabu cha Témoignage pour l'Église volume 2 tunaona ya kwamba injili hiyo iliyotabiriwa lazima itimize kazi yake kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema. Ni katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa ukarasa wa 425 inatuambia kwamba la vérité salvatrice de l'évangile doit être accomplie. Non une grande œuvre, kazi kubwa sana, qui consiste à placer devant les hommes, ambayo inapasha kuweka mbele ya binadamu. La vérité salvatrice de l'évangile doit être accomplie. Ni ukweli wa kiinjili, ni lazima ile kazi itimizwe. C'est le moyen établi par Dieu pour résister à la corruption morale qui envahit le monde. Ni aina ya Mungu Baba aliyeweka kusudi apambane na dhambi na makosa aliyoweza kuvamia ulimwengu. C'est sa façon de restaurer son image morale dans l'homme. Ni sehemu ya pili ya aina ya Mungu aliweka kuunda tena upya sura ya Mungu katika mwanadamu. C'est son remède à la désorganisation universelle. Ni dawa ya hiyo kutopatana kwa ulimwengu mzima. C'est la puissance qui l'approche et unit les hommes. Ni nguvu inayekaribisha wanadamu na kuwafanya mtu mmoja. L'œuvre qui consiste à proclamer cette vérité au monde est celle du message du troisième ange. Hii kazi ambayo ilipea mwanadamu ili iweze kutangaza injili hii ulimwenguni inatangaziwa na malaika watatu. Le Seigneur s'est proposé de faire de la proclamation de ce message l'œuvre le plus élevée et le plus grandiose qui soit au monde à l'époque actuelle. Mwenyezi Mungu Baba aliweza kusudia kutangaza injili hii ya ajabu sana. Ni kazi kubwa, kazi inayoinuka, kazi takatifu, kazi ya kupanuka ambayo inaweza kutumikiwa katika dunia yetu ya kisasa. Mwenyezi Mungu aliandaa injili iweze kufanya mambo mane. Jambo ya kwanza ni kupambana na dhambi na kuishinda ambayo imeweza kuvama dunia. Jambo ya pili ni ya aina Mwenyezi Mungu aliweka kusudi arudishe sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Ya tatu ni Mungu ameiweka kusudi iondoe tofauti wa watu, tofauti wa kutosikilizana, kutopatana, kutokuwa na mwelekeo moja, yoyote iondoke kwa wale watakayepokea message. Ni nguvu ya Mwenyezi Mungu ambayo inakaribisha wanadamu na kuwafanya kwa mtu mmoja. Mungu aliandaa injili hii kusudi iweze kuhubiriwa. Sasa itahubiriwa na wanani? Ukarasa wa 433. Les trois anges d'Apocalypse 14 sont représentés Comme volant par le milieu du ciel symbolise ainsi l'œuvre de ceux qui proclament le premier, le second et le troisième message. Ni kusema wa malaika wanaoonekana watatu katika Ufunuo 13 ambao wanaonekana kama wanaoruka katika anga, wanamaanisha watu watakayefundisha ujumbe wa malaika wa kwanza, ujumbe wa malaika wa pili na ujumbe wa malaika wa tatu. Ndugu zetu, ni sisi ambaye tumeitwa kufanya kazi ya ajabu. Ces messages sont liés les aux autres. Ni injili ambayo inaunganika pamoja pasipo kutengana. Ndugu zetu wapendwa, ufalme wa mwisho ambaye ni ufalme wa sita utakayejitokeza baada ya falme tano kutawala dunia. Ndio maana Biblia inasema ni injili ya ufalme. Ni nini tunaweza kufanya kusudi injili hii iweze kujulikana vizuri? Injili hii wapendwa, inafunua amri 10 za Mwenyezi Mungu. Injili hii inafunua imani kwa Yesu Kristo. Ni Ufunuo 14 na mstari wake ni wa 12. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu Kristo. Amri za Mungu zimevamiwa sana ulimwenguni na ile falme ya tano ambaye ni pembe ndogo iliinuka katika kitabu cha Danieli sura 8 mstari wa 9 hadi 12. Inasema kwamba pembe ndogo huyu atajikuza ajifananishe na mkuu wa majeshi, atakanyanga pale pake patakatifu na ukweli ataangusha chini na kukanyanga kwa miguu, na ataweza kuangamiza moja ya nyota na nyota ya serikali ya majeshi wa Mwenyezi Mungu aliye juu. Ina maana kwamba pembe ndogo yaani ni falme ya tano iliyozuka ndani ya falme ya nne. Waziwazi tunapoweza kuzungumza Babeli ya zamani, Medi-Persia, Uyunani na Urumi wa kishenzi ambayo ilionekana kwamba ni quatre empires universels dans le monde. Kitabu kinasema falme ya nne, nyama ya nne itakuwa falme ya nne duniani. Katika kitabu cha sura yake ya 8 ya Daniel, sura ya 7 ya Daniel na 23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ufalme wa nne juu ya dunia, utakaokuwa mbali na falme zilizo zingine zote, na utakula dunia yote na kuikanyanga na kuivunja vipande vipande. 24. Na habari za zile pembe 10 katika ufalme huo, wataondoka wafalme 10 na mwingine ataondoka ndani ya hao, naye atakuwa mbali na hao wa kwanza, naye atawashusha wafalme watatu, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Bila mashaka falme ya ine ulimwenguni ni falme ya Rumi ya kishenzi. Ilianza mwaka 168 hadi mwaka 470, 478 baada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakati ilianza 168 mbele ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Hii ufalme ilijulikana. Kwa nini ikawa na pembe 10 kama tulivyosema? Mwaka wa 476 ni pale kulijitokeza falme 10 katika nchi ya Ulaya: Wafaransa, wa Portugali, wa Alemanya, wa Italia, wa Heruli, wa Vandali, wa Ostrogoti na wengineo ambao walisimama kama mabarebare wakapika falme ya Rumi ya kishenzi na kuibomola na kuiangusha, wakaunda republika 10 za nchi ya Ulaya. Hivyo ni mule mlizuka sasa kanisa ambaye ilionekana ni pembe ndogo iliyosema maneno kinyume na Mungu, ikageuza sheria za Mwenyezi Mungu. Bila mashaka falme ya upapa ilipozuka katika nchi ya Ulaya ilikaa huko nchi ya Vatican. Waziwazi waliweza kugeuza amri za Mungu, kama vile amri ya pili inasema usifanye sanamu ya kuchonga. Walipika kwa nyundo na kuiondoa, wakafanya sanamu kwenye kuziweka katika nyumba, kuzivaa kwenye mashingo, kuziweka hekaluni na kuzijengea nje kwenye viwanja. Amri ya nne waliipiga kabisa marufuku ambayo inasema siku ya saba ni sabato ya Mwenyezi Mungu, katika kitabu cha Kutoka 20 na shairi yake ni ya 8 hadi 11. Ilionekana kwamba amri ya nne iligeuzwa waziwazi. Ni kitabu kinachoweza shuhudia tunacho katika Mikono yetu kilichoandikwa na dini hiyo ambayo ni dhehebu ilisimama na kufanya vile ilivyotaka. Katika kitabu tunacho hapa kinachoeleza mambo hayo, kinatujulisha vitendo vilivyofanyika wakati Sabato iligeuzwa. Kitabu kinaitwa Le Pape ambacho ni kitabu cha dini hiyo, na ukarasa wa 12 inasema Sylvestre qui baptisait Constantin à Jérusalem à l'occasion de la consécration de l'église du Saint-Sépulcre voulue par le Sainte Hélène sur le Calvaire et l'institution le dimanche comme jour du Seigneur. Ni Silvestre Mtakatifu ambaye alibatiza Konstantino mfalme wa Roma huko Yerusalemu. Ni yeye aliweka siku ya kwanza ya juma kuwa siku takatifu ya Bwana. Katika ukarasa wa 14, celle du 3 juillet 321 instituant le repos obligatoire du dimanche etc. Tarehe 3 mwezi wa 7 321 aliweka siku ya pumziko ambayo ni siku ya kwanza ya juma Dimashe, akaiweka kuwa kimabavu. Inaonekana kwamba mwaka wa 321 tarehe 3 mwezi wa 7 ndipo Jumapili imewekwa, yaani siku ya kwanza ya juma ndani ya Mathayo 28 mstari wa kwanza, siku ya kwanza ya juma mapema Yesu akafufuka. Ndugu zetu wapendwa, ni hivyo hivyo amri ya pili iliondolewa, amri ya nne ikageuzwa. Na baada ya kugeuzwa ndipo ikatimia unabii wa Danieli 7:25, anasema ni yeye atasema kinyume na Mungu na ataazimu kugeuza majira na sheria ya Mwenyezi Mungu. Mnamo mwaka wa 1558 ndipo Gregoire aligeuza kalenda na akaifanya kalenda ya Gregoire, na tangu hipo ikatimia unabii mbili, kama atageuza nyakati atageuza na sheria. Kitabu hichi cha dini hiyo ambao ni ukurasa wa 77 inasema après avoir consulté de nombreux savants, il annonçant un nouveau calendrier en 1582 connu sous le nom de calendrier grégorien. Ina maana kwamba huyu mtakatifu Gregoire wa 13 aliyeishi mwaka 1572 hadi 1585 ni yeye alipofika mwaka 1582 akaweka kalenda mpya ambayo ilihusishwa jina ambayo inaitwa kalenda ya Gregory. Ilionekana kwa kweli ya kwamba falme ya tano ambayo ni pembe ndogo kama vile ufalme wa upapa iliweza kugeuza amri za Mungu na nyakati za Mwenyezi Mungu. Hiyo ikatimizwa. Sasa ufalme ambao unahubiriwa leo ni ufalme wa Yesu mwana wa Mungu. Alionekana kama jiwe katika kitabu cha Danieli sura ya 2:44. Na alipokuja aliondoa falme zote tano zilizoishi, akaonekana falme mpya ambaye amekuwa pale. Naye ataondoa dhambi, ataondoa shetani, amri za Mungu zitarudishiwa tena utakatifu wake. Injili tunayohubiri ni kutangaza ujio wa Yesu Kristo anataka kuja kwa sasa. Ndugu zetu wapendwa na wasikilizaji, tuna mengi ya kusema kwa ajili hii, lakini tunawajulisha kama ufalme wa Yesu Kristo unakaribia kutimiza nyakati zake. Kwani Yesu mwenyewe alisema katika Luka 21 mstari wa 20 hadi 26, alisema ya kwamba tazama, nyakati zitakapotimia, dalili zitaonekana kwenye mawingu, kutaonekana tetemeko ya nchi mahali na mahali, kutaonekana jua kutoa nuru yake na kuzima, pamoja na mwezi na nyota. Itaonekana nyota zitashuka kutoka mbinguni na kuanguka. Hii unabii ilitimizwa waziwazi katika mwaka wa 1750. Ilionekana tetemeko la Lisbon ambayo ilijitokeza ulimwengu mzima tangu Marekani kujielekeza Ulaya na Afrika na Australia. Kulikufa watu mamia na maelfu sababu ya tetemeko la nchi iliyo juu iliinuka nyakati hiyo, ikapewa jina tetemeko la Lisbon.
Kulionekana mwaka 1780 kukawa kuzimika kwa nuru ya giza na mwezi na nyota. Ilionekana giza kuu iliangukia ulimwengu na ulimwengu yote kukafa, maelfu na maelfu za upumuzi ya mwanadamu ilifungwa na giza. Mwaka 1833 kulionekana kuanguka kwa nyota toka mbinguni, inaanguka kwa wingi sana. Na baada ya kuanguka kwa nyota ndipo William Miller ambaye alikuwa ni mwananchi wa Marekani aliona hizo dalili zilizotabiriwa na Yesu Kristo. Aliamka mapema na kuleta injili ya kuja kwa Yesu mwana wa Mungu. Na sisi leo katika kipindi cha Laodikia ambao ni malaika wa saba, Ufunuo 10 mstari wa 7, ambaye anaanza kutangaza ulimwenguni injili ya ufalme wa Yesu Kristo utakaokuja. Sasa injili imepamba moto, imeanza Kongo, imejielekeza katika Afrika mzima, imepanda mpaka Ulaya, imevuka Marekani, Australia, imeingia katika Asia kubwa, kujielekeza katika Asia ndogo. Ndugu zetu wapendwa, hiki ni kikundi cha wana matengenezo wanayehubiri uamsho na matengenezo. Ni kwamba katika ulimwengu mzima kunaweza kuwa uamsho kulingana na injili inayotangaza kurudi kwa Yesu Kristo. Unachunga nini ili Yesu akuje? Mbona falme tano zimekwisha kutawala na falme ya sita ambayo inakuja ni ya mwana wa Adamu ambayo inataka kutokea kwa mawingu sasa, na dalili za kuja kwake zote zimekwisha kumalizika. Katika Mathayo 24 mstari wa 12 imeandikwa, na kwa sababu uadui utaongezeka na upendo wa wengi utapoa. Nyakati tunazo, uadui umeongezeka duniani. Walozi wamekaza nguvu zao, wafalme arume ulimwenguni wamekaza, uasherati ni ajabu, unyongaji wa watu imevuka vipimo katika miji na vijiji. Watu wabaya kuvurumisha mabomu na kuangusha maeneo tofauti. Mioto inawaka huku na huku, mavolokeni imetomboka vikali, mabahari zinavuka na mipaka yao kama vile ilivyovuka kwa miaka kadhaa iliyopita, wakati nchi ya Ende ilivamiwa na bahari na kuangamiza mamia na mamia. Ilionekana kwamba watu wahami kutoka huku na huku wanazunguka kwa ajili ya vita ya mambo ya ulimwengu kujiharibu yenyewe. Mioto inazuka huku na huku katika manyumba na kuungua na kuteketeza nyumba nyingi pasipo kukongwa na mtu. Inaonekana chakula kimekosa duniani, njaa imevuma maeneo tofauti, na miungano ya mataifa imekuwa na hatari kuleta chakula huku na huku sababu ya njaa. Magonjwa kila aina ilivyotabiriwa na Luka 21. Luka alisema kwamba maneno Yesu aliyozungumza ajisema kwamba magonjwa ya kipindupindu, magonjwa itazuka ulimwenguni yasiyo na matibabu yoyote. Imeonekana magonjwa duniani mpaka watu wanafunga godoa zao na kuhama huku na huku, na wengine wanafunga vinywa na mapua kwa kuogopana kusudi asije kaambukia kupitia ndugu mwenzi yake. Ulimwengu kwa kweli imefikia kimu ya mwisho, na ukorofi umekuwa wa ajabu. Watoto wanadharau wazazi, madhehebu wanazuka migogo na migogoro siku kwa siku. Kupasanguka kwa nchi na kupasanguka kwa madhehebu imekuwa ajabu. Upendo umepoa katika jamii, umepoa ndani ya makanisa, umepoa katika ulimwengu. Watu wanauana pasipo sababu. Dunia yote imejaa maombolezo sababu ya mauaji. Yesu aweza kavumilia shida hizi mpaka lini? Lazima aje katika mawingu, na atakapokuja ulimwengu wote itaomboleza. Katika Ufunuo sura 1 na mstari wake ni wa 7. Biblia inatufunulia kama wakati Yesu atakuja kutakuwa mambo gani. Mstari wa 7 Biblia inasema, tazama, tazama yuwaja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amen.
Tazama yuwaja na mawingu. Atakuja kutoka wapi? Ni Wafilipi sura 3 mstari wa 20 nasema, lakini sisi kwetu ni mbinguni, mahali tunamngojea Yesu wetu atakapotokea. Yesu anakaribia kusema imekwisha na kushuka duniani kuchukua kanisa na kuangamiza dhambi na uovu na kuondoa kila tawi na mzizi wa mabaya. Ndugu zetu wapendwa, wakati injili hii inapohubiriwa inakuwa ni jibu kwa ulimwengu, inakuwa ni dawa kwa desorganisation universelle, inakuwa ni dawa ya mazambi, makosa na uovu ambayo imejaa ulimwengu. Ulevi, uasherati, wizi, uwaji imeshamiri sana katika ulimwengu wa leo. Watu wameomboleza sana, hakuna mtu anayejua aishi wapi. Watu kwa sasa wanatoka Afrika wanakimbia mpaka Marekani, wengine wanatoka Marekani wanahama mpaka kujielekeza Ulaya, wengine wanatoka Ulaya wanajielekeza Australia, wengine wanatoka Australia kujielekeza katika Asia Kuu, wengine kutoka Asia Kuu kujielekeza katika Asia Ndogo. Ulimwengu kwa sasa inakuwa na mivuto na mivurukutano ya watu wahami huku na huku, na miungano ya kimataifa nao wamefanya uwezekano kusudi warudishe wahami makwao, lakini mambo haiwezi kusitirika kwa sababu ni unabii. Watu wakitoka huku na huku, wakihama kwenda huku na huku, ina maana kwamba baragumu ya saba inalia katika nyuso za watu na ndani ya hekima zao. Kwa nini usalama na amani inakosekana? Serikali zote za ulimwengu zimeungana kusudi zilete usalama, lakini huku na huku usalama pana. Kwa nini njaa inaendelea duniani? Ukame unaendelea sana, magonjwa makubwa sana. Hayo yote ni majanga iliyotabiriwa kuja kwa wakati wa mwisho. Kwa machozi na kwa huzuni na kwa maombolezo tunawajulisha kwamba ujio wa Yesu Kristo imekamilika. Tunangojea Bwana wetu kutokea katika mawingu. Tujiandae kwa kila jambo, sababu ufalme wa mwisho unakaribia kumiliki. Ndiyo maana ya injili ya mwisho. Kwa kukamilisha, tunasema kwamba yeyote ambaye ataweza kupata neema ya kusikia kwa injili hii ana baraka sana, na kusiwa hata mmoja ambaye ataweza kujizuia kusikia habari hii. Kundi ya wanamatengenezo imejiipa moyo kusimama kutembea ulimwengu mzima ili kuleta injili ya mwisho iliyotabiriwa. Ndani ya kitabu hiki ukurasa wa 435 ambao ni ushuhuda kwa kanisa, inasema le message qui est proclamé aux hommes aujourd'hui, injili ambayo inahubiriwa mwanadamu kwa wakati huo, et dernier message de la miséricorde divine, ni injili ya mwisho ambayo ni ya neema ya Mwenyezi Mungu, un monde déchu, kwa hiyo ulimwengu ambayo imeanguka. Ceux qui ont le privilège d'entendre sa proclamation, atakaye kuwa na neema ya kutega masikio utangazaji wa injili hii, et qui refuse obstinément de prêter attention, lakini akajizuiza kuisikia na kuielewa, rejeter leur dernière chance de salut, atakuwa amepoteza wakati wake wa mwisho wa wokovu. Il n'y aura pas un second temps de grâce. Hakuna nyakati hata ndogo ya neema itakayosalia kwa ajili yake. Injili hii ni injili ya Mwenyezi Mungu ametolea ulimwengu. Ni injili ya malaika watatu. Inaonekana katika Mathayo 24 mstari wa 14. Inaonekana katika Ufunuo sura yake 14 mstari wa 6 hadi 12. Inaonekana, ndugu zetu wapendwa, katika vitabu vya Roho ya Unabii ikitetewa vizuri kwamba ndiyo injili ya mwisho. Kwa hivi nimeweka nanga nikiwajulisha kwamba habari ya ufalme wa Yesu Kristo kuja imeenea na kuondoa mamlaka ya ule mfalme wa tano ambaye alikuja akiondoa amri za Mwenyezi Mungu na kusema kinyume na yeye na kugeuza nyakati za Mwenyezi Mungu. Kwa leo ni kurudilia tena amri 10 za Mungu.
Shairi ya mwisho ni Yohana wa kwanza sura yake ni 3, sura ya pili mstari wa 3 na mstari wa 4. Biblia inatuambia kwamba amri za Mungu lazima tutetewe tena, kwa sababu ndiyo constitution du royaume de Dieu, ni msingi wa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ni yeye mwenyewe ameweka hayo. Yohana wa kwanza, barua ya kwanza Yohana sura 2 mstari wa 3 nasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua wala hashiki amri zake ni muongo, wala kweli si ndani yake. Wapendwa wetu, tumrudilie Mungu kwa kushika amri 10 zake pasipo kuondoa moja, pia kumwamini Yesu Kristo aliyekufa na kufufuka, amekwenda mbinguni, atarudi sasa. Katika Yohana 14 mstari wa 1, akuja kukamata kanisa lililotayarisha maisha. Mungu Baba awabariki leo na milele, ni katika jina tukufu la mkombozi wetu Yesu Kristo, amen.